Naam, chama cha Orange Democratic Movement ODM kimeweza kuitisha mkutano wa mgogoro ili kupanga njia ya kusonga mbele baada ya tangazo la ghafla la mkuu wa chama Bwana Raila Odinga wiki hii ili kuwania nafasi ya mwenyekiti wa Tume ya Umoja Afrika. Iwapo ataidhinishwa kuwania kiti hicho, Bwana Odinga ataweza kuondolewa kiufundi katika nyanja ya kisiasa ya Kenya na uchaguzi mkuu ujao kwa ajili ama kwa vile atahitajika kuhudumu katika nafasi hiyo hadi 2028. Bwana Odinga pia atahifadhi tu haki yake ya kupiga kura nchini Kenya kama uraia, lakini mikono yake itakuwa imefungwa na hatashiriki katika siasa kali za taifa hili, na hii itaweza kumfungulia njia Rais Bwana Ruto ambaye Raila Odinga amekuwa akimzuia na kumpiga vita kwa muda mrefu. Akiongea katika eneo bunge la Suna Mashariki katika kaunti ya Migori mnamo siku ya Ijumaa, mbunge wa eneo hilo na mkurugenzi wa uchaguzi wa ODM Bwana Junet Mohamed alisema kama hicho ama chama hicho sasa kinalenga kufanya mikutano ili kubuni njia mpya ya kuelekea mbeleni ya chama hicho cha kisiasa bila Raila Odinga. Nikiweza kurejelea taarifa yake aliyoinukuu kupitia gazeti la Citizen TV Digital mtandaoni, nikimnukuu alisema kuna mkutano wa chama umeitishwa na itatoa mwelekeo vile tutaenda. ODM ni chama kubwa na Raila aende AU ama uende EU, yeye atabaki kiongozi wetu hapa Kenya. Walio na wasiwasi wakome, aliweza kusema Junet Mohamed, akiongezea yule mzee ni mchoraji, amechora kila kitu, amechora vile atakuwa AU, ODM na vile Kenya itaendelea, amechora yote hayo. Hakuna mtu anatoshana na yeye hapa Afrika na hakuna mtu amesaidia Waafrika kushinda Raila. Mtazamaji, je, unaunga mkono kauli hii yake Junet Mohamed? Je, unadhani Azimio itaendelea kusimama imara iwapo Raila Odinga ataweza kustaafu kutoka kwa chama hicho? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu tena.